Kama mnavyojua ni kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu anatarajiwa kuwa hapa tarehe 9. Tarehe 9. Kwa hiyo nimeamua niite waandishi wa habari ili kuongea na wachimbaji na wadau wote wanaotegemea kushiriki kesho kutwa tarehe 9. Kwanza nitumie jukwaa hili kuwaalika watu wote walioalikwa katika wiki hii ya madini na hatimaye kongamano la madini kuhakikisha kwamba kesho wanafika hapa jioni, na kesho tutakuwa na kikao au mkutano ambao nitauendesha mimi kama rais wa shirikisho la wachimbaji madini Tanzania au kiongozi wa wadau wote, vyama vyote vya kichimbaji, wafanyabiashara wote wa madini, masonara, wachenjuaji, watu wa mialo, wachimbaji wenyewe wadogo, hata wale watoa huduma katika migodi, kina mama ntilie, wale ambao tumewaalika, kuhakikisha kwamba kesho jioni basi tunakutana hapa ili tuweze kujuana kwanza tuko wangapi na nini tunaenda kusema katika mkutano ule. Tumejipanga vizuri, lazima tuwe na modo tofauti. Lazima kila mwaka tunakuwa na vitu vile tofauti. Tumejaribu kuintroduce hii wiki ya madini ili iwe ni modern week miners, na lengo la hii wiki ya madini ni hatimaye kuwa na Miners Day. Kwa hiyo lazima tuwe tumejipanga na tutoe vitu ambavyo ni tangible, vitu vinavyoweza kuonekana ambavyo mtu akiviona anasema kweli hao wamejipanga. Kwa hiyo wadau, naomba kesho jioni tuweze kukutana hapa saa 10 jioni ili tuweze kuzungumza namna bora ya kutoa mada. Mheshimiwa Waziri Mkuu amekubali kuwasikiliza wachimbaji wote na wadau wote. Kwa hiyo tunahitaji pia mchango wetu uwe ni mchango ambao unaoeleweka. Tusije tukawa tunakaa tunatoa mchango wa mawazo ambao tunadhani kwamba aidha ni mawazo ambayo yatakuwa yameshakuwa na majawabu. Kwa hiyo tunataka walau tumpelekee Waziri Mkuu. Wizara yetu ya Madini, kama mnavyojua, Mheshimiwa Waziri wetu wa Madini Doto Biteko anafanya kazi nzuri sana. Mambo mengi mazuri ameshayafafanua, mambo mengi mazuri ameshayatolea ufafanuzi. Lakini pia hapa katika maonyesho tuna Tume ya Madini, tuna GST hapa, kuna TET hapa, taasisi zote zilizoko chini ya Wizara ya Madini ziko hapa, na tunaendelea kwenye session zetu, watu wanaendelea kupata sheria, taratibu, kanuni, wapi tulipo, wapi tunapokwenda. Na ndugu zangu waandishi wa habari, kama mnavyojua, wiki hii ya madini imebeba kauli mbiu inayosema kwamba amani tulionayo basi Tanzania igeuke iwe ni kitovu cha biashara madini na uchimbaji wa madini. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe kwamba tunajipanga kuishauri serikali ili hicho tunachokilenga kiweze kutokea. Lakini niseme nini? Mama Samia Suluhu Hassan anataka nchi iliyotulia. Mama Suluhu Hassan ameifungua nchi. Mama Suluhu Hassan ameleta Royal Tour. Mama Suluhu Hassan ameweka utulivu katika nchi. Sasa mkutano wetu wa kesho au kongamano hili lina mtizamo gani? Mkutano huu tunaenda kuzungumza hapa Mwanza, tumekuja kuzungumzia sekta ya madini kwa siku 7. Kwa sababu tunazungumza kwa siku 7, ni lazima pia mbele ya waziri mkuu tumuonyeshe kwamba tumejipanga vizuri hiyo kauli mbiu yetu ya kufungua nchi. Mama anafungua nchi. Hiyo kauli mbiu yetu, hawa wenzetu wa Afrika, hawa wenzetu wa mataifa ya nje wanatuona tuna level gani. Kwa lazima tumuonyeshe waziri mkuu kwamba sasa wachimbaji wadogo sio wale wa zamani.
Wadogo, Rais wa Shirikisho la Wachimbaji FEMATA, nipende tu kuungana na Mheshimiwa Rais wetu wa wachimbaji wadogo kuhamasisha akina mama wote wahudhurie. Ni fursa na nafasi ya kipekee kabisa kabisa kwa wachimbaji kuona waziri mkuu anakuja leo kutusikiliza. Tutakaa naye, tutatoa kero zetu. Akina mama tuna kero nyingi, kwa hiyo ni muda sasa mwafaka tufikishe live kero zetu na majibu tutayapata, kwa sababu yeye ndio serikali, yeye ndio kiranja mkuu kama alivyosema rais wetu wa wachimbaji wadogo. Na akina mama tukifikisha kero zetu moja kwa moja zitafika kwa mama. Waziri wa madini atakuwepo, waziri mkuu yupo, tuzungumze bila woga kabisa. Lolote tulilonalo tutasaidiwa kama kina mama. Na kwa upande wa kauli mbiu yetu ya amani kwanza, waathirika wa kukosekana kwa amani ni wanawake. Kwa hiyo kauli yetu mbiu hiyo ni nzuri kabisa. Sisi akina mama ndio wanufaikaji wakubwa kabisa na amani ya nchi yetu hii. Tujitokeze kwa wingi kabisa popote pale.
Wachimbaji wa madini yote kabisa tuje tufikishe kero zetu, vile vile sio kero tu, hata shukurani kwa kipindi hiki cha Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi ni mmojawapo nikiwa kama kiongozi kuona manufaa sasa ya kina mama yamepatikana kupitia jembe letu, mama yetu, kipenzi chetu, Mama Samia Suluhu Hassan. Lazima tutoe pongezi, lazima shukrani zake tumpe mama yetu. Tukimfikishia waziri vile vile zimefika, sio kero tu. Yapo mengi ya manufaa ambayo tumeyaona sasa katika uongozi wa mama yetu kipenzi chetu Mama Samia Suluhu Hassan. Napenda tu nishukuru FEMATA kwa kubuni utaratibu huu na kwa kusema utakuwa wa kila mwaka. Tunakushukuru rais wetu wa wachimbaji wadogo, hongera sana na kamati yako yote.
Kikuyu, ni mwenyekiti wa TAWOMA mkoa wa Manyara, ni mweka hazina wa Marema mkoa wa Manyara, na pia ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, ni mjumbe wa Baraza Kuu la Wilaya ya Chama cha Mapinduzi. Sio kama naingiza siasa, ni kwamba hivi chama na sisi ni kitu kimoja. Kwanza naanza kwa kumpongeza mama yetu Samia Hassan Suluhu. Nampongeza sana Mama Samia kwa kweli. Kwanza, kitu cha kwanza, nchi imetulia. Sasa hivi nchi imepata utulivu. Hatujaona sijui watu wasiojulikana, hatujaona sijui mavitu yote vingine, hata ninyamaze tu, lakini kifupi nchi imetulia. Mama ametuunganisha na nchi zingine. Mama hataki mambo ya dhuluma dhuluma, kunyanyasa watu, mara ukilala tu unashtuka roho, labda mtu kachinjwa kafanya nini. Hakuna. Mama ameleta pesa nyingi sana kwetu Arusha, sijui na Tanzania nzima. Amesaidia kujenga madarasa, amejenga mashule, ama hospitali, amewatoa mama ndoo kichwani. Mama Samia kwa kweli ni rais ambaye yani ni Suluhu kama Suluhu jina lake. Amesuluhisha. Mimi zamani binafsi nilikuwa nikimwona mtu wa Chadema namuona kama adui, hata kama ni ndugu yangu sitaki hata kwa nikaribie. Lakini sasa hivi tunasalimiana nao, tunaongea nao. Yote hii ni Mama Samia. Mimi kwa sitaki hata mtu wa Chadema nisogelee. Yote hii ni Mama Samia. Mama Samia anatosha, anafaa na ameweza. Mama tumpe mitano tena. FEMATA jeshi la mama. CCM wa mama, jeshi la mama. Pia nimpongeze Mheshimiwa Rais Bina, rais wa FEMATA, kwa kweli huu kijana anapambana. Huu kijana ndo ametukutanisha hapa. Yaani ana jitihada zote, anaangalia wachimbaji wadogo, wachimbaji wakubwa, wa mama ntilie, hakubagua, wote wamealikwa hapa. Kila mmoja aje akatoe mada yake. Hana watumboni na wa mgongoni. Ni kijana mdogo lakini uongozi ameuweza. Anafaa Bina, anafaa mitano tena kwa Bina. Anafaa, ni jeshi la mama.
Mimi naitwa Gregory Kibusi, ni katibu mkuu wa chama cha wachimba madini mkoa wa Shinyanga Shirema. Ndugu zangu wachimbaji wa madini wote wa mkoa wa Shinyanga katika maeneo yote ya Kahama, Mwakitolyo, Nyandolwa, Maganzo, Ishinabulandi, Kolandoto na wote wadau ambao mnashiriki kwenye madini katika mkoa wa Shinyanga. Tunawaalikeni sana tarehe 9 mje Mwanza kwa ajili ya kuja kushiriki kongamano ambapo faida zake kubwa zitakuwa ni pamoja na kutoa maoni yenu, kutoa mapendekezo yenu, kutoa kero zenu za kodi, za nini, za kichimbaji, za umeme. Mwasilishe changamoto hizi kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu moja kwa moja, na mawaziri wengine wote watakuwepo akiwemo waziri wetu wa madini. Kwa hiyo naombeni sana, tujitahidini sana tuwahi kufika mapema asubuhi hapa Mwanza Rock City Mall ambapo maonesho yanafanyika hapa kwa wiki nzima leo, na tunaombeni sana muweze kuhudhuria kwa wingi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.